Serikali inatoa onyo kufuatia ukiukaji kanuni za kudhibiti msambao wa ugonjwa wa COVID-19. Onyo hili linajiri huku visa vya maambukizi ya virusi vya korona vikiongezeka, ambapo visa vipya 309 vimenakiliwa katika muda wa saa 24 zilizopita. Katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya, Daktari Rashid Aman, amewalaumu wahudumu wa magari ya uchukuzi wa umma kwa kukiuka agizo la kupunguza abiria pamoja na wale wanaoandaa karamu katika makazi yao bila kufahamu hatari zinazowakabili.
Huku ikiwa imesalia saa 24 kwa rais kuarifu taifa kuhusu iwapo ataondoa amri ya kutotoka nje au la, marufuku ya usafiri ambayo kwa sasa inatekelezwa katika kaunti za Nairobi, Mombasa na Mandera, idadi ya visa vipya vya walioambukizwa ugonjwa wa COVID-19 inaendelea kuongezeka. Takwimu za hivi punde kutoka Wizara ya Afya haziashirii taswira nzuri, huku idadi ya maambukizi ikikaribia watu 8,000.
Of the 428 samples tested, 309 were positive. The total caseload in the country is now 7,886.
Hali ambayo katibu mwandamizi wa Wizara ya Afya Rashid Aman anasema inatokana na baadhi ya Wakenya kukiuka agizo la Wizara ya Afya kuhusu umbali unaohitajika kati ya watu na kanuni za usafi. Aman hasa akiwalaumu wahudumu wa magari ya uchukuzi wa umma katika sehemu za mashambani na Wakenya wanaoishi mijini kwa kuandaa karamu ndani ya makazi yao.
There have been cases of illegal gatherings such as house parties in various counties, with people paying no regard to the need for social distance or wearing of face masks. We are currently witnessing overloaded vehicles, particularly in rural settings, with border border operators carrying more than one passenger.
Wakati huo huo, wizara ilipuuzilia mbali madai kwamba vifaa vilivyoko hospitalini vimelemewa na idadi ya wagonjwa.
Most of these cases, you are aware, have been managed under home-based care protocols. So any case that may be turned away, we need to know, because we do not, our duty of care is to avoid mortalities. There are still beds available in most counties, including Nairobi. So no case should be turned away from hospital.
Miongoni mwa visa vipya vilivyonakiliwa katika saa 24 zilizopita, kisa kimoja ni cha mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja.
I believe that if the households and the family members of the households are able to practice social distance, then it is possible to protect the children also without having to subject them to these difficulties of having to wear masks.
Wagonjwa 51 zaidi walipona na kufikisha jumla ya idadi waliopona kuwa watu 2287, huku mgonjwa mmoja zaidi akiaga dunia.
Seeking medical attention only comes after infection. Protecting one from being infected is the most effective way of curtailing the spread of the virus.
Kati ya visa vipya 308, Nairobi ina visa 193, Kajiado 22, Kiambu 20, Mombasa 18, Makueni 17, ilhali Busia ina visa 11.